Na abiria wa treni ya Kisumu Nairobi wameelezea kuridhishwa kwao na safari ya reli licha ya tetesi kutoka kwa baadhi ya Wakenya kuhusiana na saa za usafiri kutumia gari la moshi kati ya miji hiyo miwili. Abiria hao walioshuhudia uzinduzi rasmi wa treni hiyo hii leo kaunti ya Kisumu walipigia debe treni hiyo kwa kutoa nauli ya nafuu, huku kinara wa ODM Raila Odinga akiwarai Wakenya kuabiri treni hiyo. Laura Otieno alikuwa katika safari hiyo na kutuletea taswira ya ndani kutoka Kisumu.
Saa 7:15 treni iling'oa nanga kutoka steni ya Fotana na eneo bunge la Muhoroni. Miongoni mwa abiria akiwa ni kinara wa ODM Raila Odinga aliyepunga unyunyu hapa akifurahia mandhari ya milima ya Koro. Hafla ya leo ikiwa ni kuzindua rasmi treni ya Kisumu Nairobi iliyofanya safari ya kwanza Ijumaa wiki iliyopita, miaka 15 baada ya gari la mwisho la abiria kuonekana katika reli hii.
Itasaidia watoto kutoka shule, kufunga shule, wamama kwenda Nairobi. Ukitoka Kisumu ukienda Nairobi saa 12 hakuna jamu vile ukipanda gari. Yeah, it's okay.
Na wafanyibiashara watakuwa wanapata usafiri na jinsi watakavyobeba mzigo zao za kupeleka sokoni. Ina maana vitu zao zitafika safe na zitafika kwa masaa zake.
Safari hii ikigharimu shilingi 600 katika kochi za kawaida na shilingi 2000 katika kochi maalum ambapo kuna meza na fani ya kupunguza joto. Na licha ya baadhi ya Wakenya kulalamikia masaa marefu ya safari hii ya masaa 12 kutoka Nairobi hadi Kisumu, abiria hapa wana imani na treni hii.
Ukipanda unakaa mwenye ako tourist, unaona vitu vingi zikifanyika. So kwa hiyo saa labda baadaye tukikuwa na upgrade saa itarudi chini, lakini kwa saa hii hatuna shida, hiyo saa iko tu sawa.
Kinara wa ODM Raila Odinga pia akipigia treni hii debe haswa katika kupunguza msongamano na ajali za barabarani.
This is an alternative, and I think it's also cheaper than the road transport. It is slightly longer, but safer. So I would advise many of holiday goers from Nyanza and Western that they should try the train.
Licha ya tetesi kuhusiana na masaa ya safari ya gari la moshi kutoka Kisumu kwenda Nairobi, wakaazi wanasema ni heri nusu shari, kwani treni hii itawasaidia katika shughuli za biashara na pia kuimarisha utalii katika eneo la magharibi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.